Yes, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Bella TV? Leo hii ni siku nyingine tena ambayo tumekutana na mtumishi wa Mungu mchungaji wa taifa Komando Mashimo. Tarehe 10 na ngapi ilikuwa?
19.
19, ulifanya press ukaongea na waandishi wa habari na ukazikosoa baadhi ya taasisi za kiserikali. Sasa ile bwana iliwapa watu wengi maswali kwamba Mashimo kwa nini amesema hivi? Sasa nikaona sema kama nitakutafuta tukalizungumzia ukaliongelea kwa upana zaidi, nini hasa ambacho kilifanya Mashimo ukaongea vile? Karibu sana.
Unajua nilizungumza hao kwa sababu moja ya msingi. Baadhi ya mawaziri wanaosimamia taasisi za serikali na baadhi ya viongozi wa serikali wametengeneza utaratibu wa kulazimisha wananchi wamuone Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kama si mwajibikaji, kama vile serikali yake haifanyi kazi, wakati Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amefanya kazi ya kutosheleza sana. Mfano, nilizungumzia pia habari ya TANESCO. TANESCO wanakata umeme kila wakati, lakini ndio maana juzi nimemwona naibu waziri mkuu mebata vizuri, amesimama akawaambia TANESCO, msije kwenye mkutano mkashughulikie mambo ya umeme. Hata dakika 5 zijapita wakabadilisha umeme, hawatakata tena. Mena vizuri, ila watakuwa na mgao na makazo umeme wako kata ovyo ovyo. Wanaweza kata umeme hapa Ubungo yote na Kinondoni yote, utafanya nini? Kumbe kuna mpango ulitengenezwa ndani ya hizo taasisi za maana ili kumpa sifa ambayo Mheshimiwa Rais. Okay, toka naibu waziri mkuu alivyotoa hiyo onyo, umeona umeme unakatika ovyo ovyo ovyo. Mmeona hivyo?
Hapana.
Kuna ujinga unafanyika. Kwa pia TANESCO kuna ujinga na kuna watu nyuma yao kwa kuwanufaisha watu wachache ambao hawana msaada. Mmepata vizuri kwenye jambo kama hili.
Ndio.
Rais anapambana. Okay, njoo kwenye mambo ya bima NHIF. Umeona vizuri, bima za makundi zimeshafutwa, hazifanyi kazi. Leo wasanii hawana bima, makundi mama hawana bima, hadi toto bima hazipo. Nikamsikia Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu anasema hivi, mambo ya hizo bima za watoto zitapatikana mashuleni wanakosoma watoto wetu, si watoto tunasoma. Maana kuna watoto wengine wana miezi 5, wana mwaka hawajaanza shule, hizo shule hawajaanza, wanapataje bima? Sisi kama wazazi wao tuliwakatia bima zao sababu ni wazazi. Nimeenda shule ya Mbezi, shule ya msingi Mbezi, hizo bima zipo, ambapo waziri Ummy Mwalimu alisema zile zipo kwenye mashule tayari. Kwenye mashule zipo, shule za wilaya ya Ubungo hizo bima za watoto zipo. Shule ya Mbezi Luis, shule ya Mbezi, shule ya Upendo, shule ya Mpigi Magoe. Nimezungukia kwa namna yangu ili kujiridhisha, sababu mimi watoto wangu pia wanasoma shule hizo, hizo bima zipo. Na maana pia Mheshimiwa Ummy Mwalimu ametudanganya wa Tanzania. Mtasimamaje? Kwa sababu sisi tuna bima, mimi na bima NHIF saizi sitibiwi, baada ya muda kuisha tena siruhusiwi, kwamba kuna utaratibu mwingine ambao wanautengeneza, utaratibu ambao tayari hauna msaada wote. Sababu unaposimamisha bima, kama kuna mabadiliko, wanatakiwa bima ziendelee kufanya kazi, mabadiliko yaje yabadilike kwenye malipo, kwamba tumeboresha, tumeongeza gharama za nini, za bima. Kwa sababu hiyo mtafanya 1 2 3, lakini saa hizi inatulazimu tuanze kujisajili upya. Hata watoto wetu ambao tayari wako na bima zile za NHIF zile za watoto, nao inabidi ni waanze kusajiliwa upya. Kama sio ujinga ni nini huu? Usajili wa kwanza uliotumika umeenda wapi? Kwa nini mtoto asajiliwe upya? Na muda mwingine atakwambia kwamba watoto wawe 100 ndo asajiliwe. Je, watu wazazi wengine hawana uwezo wao shilingi 54,000 kuipata. Maana watoto wengine Waendelee kupata matatizo kwa sababu nini? Wengine bado hawajakamilisha. Kopi hapa Mheshimiwa Ummy Mwalimu alitudanganya Watanzania na akasababisha vile vile kupeleka sifa chafu isiyofaa kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hauwezi kusitisha mpango ambao wao wenyewe tayari bado hawajaukamilisha katika mageuzi yake. Tuje ishu ya Wizara ya Mawasiliano. Wizara ya Mawasiliano nayo ina matatizo. Mabando yanapanda kila wakati. Kibe nimefuatilia pia kama mchungaji wa taifa. Nilipofuatilia mambo ya mawasiliano hayo, nikaambiwa hivi mambo niliyopata ambayo pia Roho wa Mungu naye pia alinipa nikayajua. Mabando yote, vifurushi vyote, wanaopanga sio makampuni ya simu, wanapanga TCRA. Na TCRA umeelewa, ni wapo kwa ajili ya serikali, wanashindwa kuwatetea wananchi, wanatetea makampuni ya wawekezaji. Kwa sababu siku moja nikaenda TTCL nikawauliza hivi, mbona bando lenu la shilingi 2000 lina MB 900? Nimepata vizuri kwa shilingi 2000. Unaelewa? Lakini ukienda kwa makampuni mengine mabando yao yako juu 2000 hiyo, lakini MB ziko nyingi. Wakasema wao hawapangi, wanaopanga hii ni zamu yetu TTCL kuwa hivi, kumbe wanapeanaga zamu. Umepata vizuri? Kwa hiyo TTCL watakana bando 2000 kwa dakika zile. Umepata vizuri? Kwa ule si hapa. Watu angalia hapa uone. Sasa hivi TTCL wana bando lao, unakuja 148 30 unanyosha. Wanakwambia ngoja uone. Uone utofauti wa mabando yao. Unaona? Tuji namba 2 internet connection plus, tunakuja hapo. Wiki tunakuja hapo. Sangalia bando la wiki. Bando la wiki lina MB 900 kwa shilingi 2000. Kwa hiyo shilingi elfu hiki kiwango kimepangwa na TCRA. Sio TTCL. Ndio hii ndio liko juu, si ndio maana yake? Sasa tuangalie Tigo. Tuangalie Tigo Pesa. Tuangalie Tigo, bando la Tigo nyota 4700 hash. Watu wataona hapa hapa. Tunapata bando la wiki. Bando la wiki wanakuambia internet namba 2, hawa ni Tigo, ni shilingi 2000 melazuri kwa shilingi MB 950.
2000 kwa 950.
Na maana 50 huko ndio imeongezeka. Lakini hawa ni mia ngapi? Hawa ni 900. Tigo ni ngapi? Ni 950. Twende Voda. 149 03 leli. Voda wanakuambiaje? Wanakuambia bando lao la wiki elfu namba 2, 2000 ni MB 950. 2000. TTCL ni 900. Haya, tuangalie Airtel. Simu zangu sasa Airtel ngoja.
Na simu nyingi sana kwa.
Nina simu 6.
Simu 6. Na zote za maana.
Na zote za maana. Sina shilingi 2000 au 200,000 hapa. Tunaangalia sasa Airtel. Airtel bando lake nyota 149 99. Okay. Haya. Tunaenda bando la nini? Bando internet namba 5, namba 4 la wiki. Unaona na wenyewe
Si.
Shilingi 2000 kwa siku 7 ni MB 950. TTCL ni 900. Hiki kiwango hawapangi makampuni ya simu, wanapanga TCRA, mamlaka ya mawasiliano. Ina maana hawa ni serikali, hawaangalii maisha ya Mtanzania, hawaangalii ugumu uliopo wa sasa hivi, hawaangalii namna gani wamsaidia Mtanzania. Kwa baadaye, baada ya TTCL 2000 kwa MB 900 watakuja Voda tena, alafu wana wanapanda kidogo. Mmepata vizuri? Kwa ndivyo inavyofanyika. Kwa wanaopanga sio makampuni ya simu. Kwa Watanzania tunaponyosha mikono makampuni ya simu tunakosea. Sababu hao hawapangi, wao ni wawekezaji. Kwa wawekezaji wanabebwa na taasisi za serikali, hatujui wana mazungumzo gani, mikataba gani wanayofanya hivyo, hawaangalii. Na mabando haya ukiweka leo 2000 usipolitumia kazima data, ukiwacha simu bando alipo.
Ndio maisha.
Na hakuna bando linokaa wiki nzima, hata usipotumia linaisha. Wasimame watu wa kampuni ya simu yoyote Tanzania waseme naongea uongo, waniambie mchungaji wa naongea uongo. Kwa kuna uwezo unaofanyika hapo. Namba 2, ukienda pale Mlimani City umeingiza gari yako pale kupaki, umepata nzuri, lisali moja 1000. Ukichelewa hata dakika moja wanakuhesabu shilingi elfu ngapi? Shilingi 2000. Hii ni tatizo. Maana nzuri, ukachukua simu yako hii ukaenda pale ukaingia Mlimani City ukapaki mle parking Mlimani City, unao ni wizi.
Ndio.
Mela hizi si ndo hapo. Ukiingia pale ukachelewa dakika moja tu unahesabiwa dakika ngapi? Masaa ngapi? Masaa mawili.
Masaa mawili.
Unao ni wizi. Ina maana hawana dakika za kumpa mtu za kusubiri. Bora angefanya kwamba ikifika mpaka isali moja na dakika 10 au dakika 15 ihesabiwe isali moja, dakika moja tu. Hata kama umetoka mle ndani ndio unatoka kwenye wallet, dakika moja ikishia pale unalipa isali zima, na ni bukubuku. Nao ni wizi. Tena ni wizi mkubwa kuliko hata makampuni ya simu. Mlimani City napo kuna wizi kama unaofanyika. Mimi naona kama ni wizi. Hayo dakika moja unikate dakika shilingi 1000. Kwa sababu gani? Lazima wawe namna wa kumbalansia nani? Mteja. Na huyu naye ni mwekezaji. Huyu ni mwekezaji, lakini hiyo pia amepewa tenda na Mlimani City. Ninachoamini mimi ni majengo ya serikali.
Okay.
Ninavyoamini sijui kama ndivyo. Kinaamini hivyo. Kinu anayekuja ushuru anatupiga. Anatupiga kweli kweli. Dakika moja tu kizidi unalipa lisali moja. Ni wizi. Kwa hiyo nilikuwa nalalamika kwa sababu gani? Hawa viongozi wa serikali walitakiwa wasimame ili kuwapigania Watanzania, kuwatetea Watanzania, amen, ili kuleta unafuu. Kauli ya naibu waziri mkuu alivyotoka TANESCO, hakuna umeme ulio katika jana kutwa nzima. Ina maana kumbe umeme unaweza kuwaka siku zote, ila kuna sababu. Yawezekana labda kuna watu wameleta majenereta yao, huwezi jua. Labda kuna makontena yameingia, labda makontena labda ya jenereta labda milioni 10 au milioni 5, ili aende lazima utengenezwe utaratibu wa nini wa kusikaja umeme ili watu wanunue kama akiba. Naweza pia kaamini hivyo. Kwa hiyo ile press yangu ya tarehe 19 mwezi wa 9 na vyombo vya habari kwa kama hivyo, mama anahujumiwa sana. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan anahujumiwa sana. Na wanaofanya hivi ni baadhi ya watu waliowaamini, akawateua, akawapa wizara, akawapa ofisi. Sijui maana vizuri. Kwa hiyo ndio kwa lengo langu la msingi.
Nimekuelewa.